Tayari sasa tumekwisha kuitambua lugha ya mimea yetu kwamba inatueleza ina uhaba mkubwa wa kirutubishi cha nitrogen, na tumesema tunaweza kugundua hii kupitia kutazama majani, lakini kupitia matunda. Kwa katika shamba hili tumetazama majani ya mahindi haya. Tunatazama nini kwenye majani? Tunatazama rangi. Mmea wenye afya unakuwa na rangi ya kijani kilichokolea, kijani cheusi. Lakini mmea wenye uhaba ambao tunautazama hapa, kama ni uhaba wa nitrogen, basi majani yanakuwa ya njano, na kama ni uhaba wa phosphorus, basi majani yanakuwa na rangi ya zambarau. Kwa hiyo unaweza ukatazama hapa kwa umakini mimea hii pamoja na udumavu, lakini pia ina rangi ya njano iliyopitiliza, unjano mkubwa, na unjano huu ndo ambao umetutambulisha sisi kiurahisi kabisa kwamba hapa pana uhaba mkubwa wa kirutubishi cha nitrogen. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Kwenye nini kifanyike, tunapaswa kutumia mbolea tumesema zenye kirutubishi cha nitrogen. Ni zipi hizo? Mbolea hizo ni urea. Ziko nyingi, kuna urea ina supply nitrogen, kuna SA ina supply nitrogen, kuna NPK ina supply nitrogen. Lakini katika zote hizo mbolea maalum kabisa kwa ajili ya kutoa kirutubishi cha nitrogen ni urea. Kwa nini? Kwa sababu ina kiwango kikubwa cha nitrogen, ina asilimia 46 za nitrogen. Ukisoma vizuri katika kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, utagundua kwamba mbolea zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kuna mbolea za kukuzia, mbolea za kupandia, mbolea za kuzalishia. Na katika hayo makundi, kila kundi lina mbolea zake, zimeainishwa vizuri katika kitabu kile. Kwa hiyo hapa tunapitishana, hatuko kuchambua mbolea, ila tuko kuchambua tutumie mbolea gani. Kwa hapa tutatumia mbolea ambayo inaanguka katika kundi la mbolea za kukuzia. Kwa badala ya kutumia SA, SA ina asilimia 21 ya nitrogen, lakini nitrogen ina asilimia 46. Kwa hiyo nitrogen ina kiwango kikubwa, I mean urea ina kiwango kikubwa cha nitrogen. Kwa hiyo katika shamba hili tunashauri sasa mkulima utumie mbolea za nitrogen kama shamba lako litakutwa na hali kama hii ambayo iko katika shamba hili, unjano wa hali ya juu, kudumaa. Ukitumia urea ndani ya wiki 2 utaona matokeo na utafanya kilimo chenye tija na chenye mafanikio. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira.